Mission Impossible.
Tishia tu kama unanyosha mguu hivi, kama unataka nikupake kucha rangi, vuka. Ila kama unaona wewe huyawezi, mlango uko wazi, geuza kipwinto, ondoka, vuka mstari.
Oa. Tusikilize kwa makini. Tena utusikilize kwa makini. Usitaki kutuletea mikwala. Usitaki kutetea mikwala ingelea kwamba mdogo wangu niishi naye ndani bado pia umempa ujauzito alafu unatamba kirahisi rahisi. Oa she, nisikilize mimi. She tulia. Mimi ndio nilokuleta. Mimi ninachoona hapa. Tulete mkeka tumalize jambo.
Tusitumie hivyo. Haya mambo hatakiwi kutumia nguvu. Mimi naona hili jambo mkae mjadili ili arizie huyu kijana, ili tusifikie hatua kutumia silaha katika jambo kama hili la kheri. Maana mimi nilidhani kijana yenyewe atakuwa mdogo mdogo kama huyu mdogo wako, lakini kijana yenyewe jabali kashiba kama swaba wa Mtume. Mimi siwezi bwana. Mtu wenyewe jabali kama huyu tutawezana vipi hapa?
Aya, shika shaongea. We nani? We nani katika ulimwengu huu? Yes, mmeshindwa. Meneje? Meneje? Nakuja sasa.
Chado, usifanye hivyo please, nakuomba babangu. Itatokea matatizo makubwa sana. Kwani si utulie tu tuwasikilize Chado.
Lakini we Chado, huyu mtoto wa watu kila siku nashinda naye humu, anakupikia, anakufulia, mnalala pamoja, si umuoe tu au mnasemaje jamani?
Hayakuhusu! Hayakuhusu mwanangu.
Chado please babangu, nakuomba ukubali. Kwani hapo tofauti yake nini babangu? Mimi naye tupo hapa siku zote. Na hata baada ya hii ndoa wao wataondoka, tutabaki wenyewe na hakuna hata kutusumbua tena. Naomba ufanye kitu kwa niaba ya marehemu mama yangu. Naomba ufanye kitu kama mtoto wa kiume Chado, ili utufurahishe. Mimi naamini hata huko alipo mamangu atafurahi na hataamini kweli tulikuwa tunapendana toka zamani. Nakuomba babangu.
Aya, leta mkeka, leta kitezo, leta mkeka, leta kitezo, jambo lishakuwa hapa. Leta mkeka.
Wewe mbona kama nakukumbuka hivi?
Ndio mimi unayenifikiria.
Kwa nini unajifanya dokta na kutaka kuniua?
Hicho sicho kilichonileta. Nina ujumbe wenu, sijui naweza kuongea na nyote wawili
Ujumbe wetu kutoka kwa nani?
kwa Maploso.
Maploso. Wewe dada, naomba unisikilize kwa makini sana. Tena unisikilize kwa makini sana. Na tena una bahati, yule mwenzangu hayupo. Angekuwepo sisi tungekufanya nini wewe? Hivi nyinyi ni watu gani nyinyi? Mnatufanya tuishi katika maisha ambayo hayana furaha, maisha ambayo hayana amani. Yote kwa sababu yenu nyinyi. Alafu unakuja unaniambia kwamba una ujumbe wangu. Eti ujumbe kutoka kwa Mr. Manyonga. Ujumbe gani huu wa kipumbavu? Eh? Wewe una ujumbe gani wa kunipa mimi wewe? Ambao unatoka kwa huyo bosi wako sijui Mr. Manyonga sijui nani huyo. Wewe dada, nakuomba uondoke. Nakuomba uondoke kabla sijakubadilikia. Umenielewa sijui? Usinitumbulie macho yako wewe, nakuomba uondoke.
Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Arrahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Shekhe, hem tuambie jina lako kwanza tupate kulifahamu. Tunakusikiliza Shekhe ili jambo lipate kwenda.
Antoni Kakonde.
Antoni Kakonde? Ha? Bwana Shekhe, mbona hujaniambia kama huyu hajasilimu dini?
Bwana she wangu, kila kitu kinamalizikaga hapa hapa. Kwa kuwa yeye ni Mkristo, inawezekana kila jambo likaisha. Mbadilishe dini, mpe jina lolote, kila kitu kiishe she wangu.
Haya Shekhe wetu, uko tayari kusilimu? Uko tayari kusilimu Shekhe? Maana pasipo hivyo jambo haliwezi kwenda.
Sasa kusilimu inaingia na vipi shehe wangu? Wakati tumekuja hapa watu tufunge ndoa.
Badilisha dini ili jambo lipate kwenda katika sheria ambazo kasema Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nibadilishe dini?
Ili jambo lipate kwenda kisahihi kabisa.
Huyo ni Mkristo, sisi ni Waislamu. Ili kuweza kumuelewesha kwa wakati huu, mpe jina lolote, aitwe Shabani, aitwe Asumani, aitwe jina lolote tu, mradi jambo liishe. Shehe wangu, vipi?
Kuanzia leo wewe tunakuchagulia jina, utaitwa Sheikh Asumani.
No.
Ama vipi?
Hapana shehe wangu. Mimi naitwa Asumani. Singatukana shehe wangu wallahi hapa. Asumani tena babangu mimi. Yaani kipita hata mtaani watoto tena waanze kuimba tena. Asumani pana, Asumani kidendeni tena, Asumani mdendeni pana. Umeona? Bwana sikiliza shehe wangu. Kama majina mengine kwa Nox. Unatoka kwenye Kristo unaenda kwenye Uislamu ndo unapoteza kabisa. Wewe hapo kama vipi ni ten tu mahili basi. Mimi nimalizane naye ndo.
Mahir.
Mahil.
Okay. Basi sawa Sheikh, kama nyinyi wote mmekubaliana nalo, basi jambo lipate kuendelea. Haya. Shahadi mpe mkono.
Sawa. Nimekuletea kiasi cha pesa ulichokuwa unamdai Mr. Manyonga, na amelipia fidia kwa uharibifu uliotokea juzi. Pia amesema kuanzia sasa mtakuwa mnaishi kwa amani, hamna mtu atakayewafuatilia.
Dada, samani kidogo. Sijui nini kimetokea, ila ninachojua mimi, utu ni bora kuliko kitu. Wewe ni msichana mzuri sana, ila usipokuwa makini, hiyo kazi unayofanya itakufanya uwe msichana mbaya sana na kupoteza uzuri wako. Haijalishi unajitolea kiasi gani, ila kama wewe ni mtumwa, utaendelea kuwa mtumwa tu. Jinsi watu wanavyotuchukulia na sehemu unaofanyia kazi ni vitu viwili tofauti. Hivyo naomba utoke hapo ulipo kabla hujapoteza imani kwa jamii inayokuzunguka.
Inaonekana kuna mambo mazuri hapa eh? Maana huu mkao. Okay. Mimi nimekufuata wewe Anton Ngakonda, na kila nikitaka kufanya jambo baya juu yako bado kuna sauti ya ukoo inaniambia usimfanyie kitu kibaya mdogo wako, usimfanyie kitu kibaya mdogo wako. Lakini unajua mimi kwenye hela sina undugu. Nimekuja kukwambia kama nimerudi uraiani, chuma kimerudi na mfumo ni ule ule. Nataka hela yangu, sijaja kuharibu wala sijaja kuchafua hii hadhira niliyoiona hapa. Nimekuja kukwambia tu kama nimerudi uraiani, alafu nataka hela yangu. Nadhani umenielewa, si ndio?
Eh bwana, bwana mkubwa, samani, usituharibie shughuli yetu. Naomba uache tumalize jambo letu, kisha utaongea na mtu wako baadaye huko nje. Samani nakuomba.
Sio mgeni na mimi, na unanijua vizuri sana.
Nisikilize, usinikoromee, naomba tumalize shughuli yetu. Naomba.
Bwana mkubwa, tuache tumalize shughuli yetu. Mbona nataka kuleta shari tena kwenye jambo la kheri? Wewe huoni kama tuko tunafungisha ndoa Sheikh?
Yaani mimi mwenyewe umri huu ndoa zinanisumbua. Mpaka sasa sina mke, sina chochote. Niambia, yaani hela yangu. Mimi naongelea masuala ya hela na naambia mambo ya kipumbavu pumbavu. Nini unaongea wewe? Usifananishe pesa na mambo ya kijingajinga katika hii dunia. Yaani hela yangu ndio ifanye shughuli hapa eh? Pesa yangu ndio ifanye shughuli, eti mmekaa mmeegesha vidude vyenu chini eti kwa sababu
Eh bwana mkubwa, sikiliza.
nini?
Unatuharibia shughuli. Nimekwambia toka nje, msubirie mtu wako amalize, mtaongea. Nini sasa?
Nimefuata hela yangu.
Wewe, nimekwambia toka nje.
Nini?
Wewe, come on nje.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tumbo linauma? Linauma sasa nini tatizo?
Pale niliposukuma Chado nimeangukia tu.
Ah, linauma juu au chini hapa?
Nauma kote kote Chado. Kuna nini Chado?
Ah, hamna tatizo. Ngoja nikuandae uende hospitali, umesikia? Ah, subiri.
Vipi mdogo wangu Najma? Haujaumia?
Kaka, nimeangukia tumbo.
Umeangukia tumbo? Kweli linauma sana au?
Ndio linauma sana kaka.
Unajua nimetoka kumtafuta huko. Yaani kote kile ninapopita simuoni, sio hata ameingilia wapi. Ila ningemkuta leo, ningemkuta. We, si damu hii.
Damu.
Oya, hii damu hii mwanangu tumpeleke hospitali haraka. Yaani tukiacha hivi mdogo wangu ataishiwa nguvu.
Ah, sasa subiri basi, ngoja basi. Nini sasa? Sikiliza, ngoja tu tumwandae vizuri hapa. Afae hata dela basi tumpeleke hospitali. Subiri.
Ankoli, kuanzia leo naomba uachane na kuhusiana na mimba ya Najma, kwa sababu nimefuatilia kwa kina kabisa, nimekuja kugundua ile mimba sio ya kwako. Kwa hiyo kuanzia leo usiwaze wala usitake kuja huku bara kuhusiana na mimba ya Najma, usikanyage kabisa. Na hapo hapo kuhusiana na Swaumu, naomba usiongee naye kitu chochote kile, na wala simu zake usipokee. Si tunaelewana hapo? Yaani short and clear ni hivyo. Naomba kichwa chako kiflashi, memory ya Najma iondoke kichwani kwako. Yaani usikae tena kwanza kunipigia simu si kuhusiana na Najma au kaatuma watu wamfuatilie Najma. Kiukweli tutafika pabaya. Ehe, ndo nakwambia. Mimi kama mjomba wako ndo nishakwambia, kiukweli tutafika pabaya. Na kitu kingine sasa, huyo binti ambaye anaitwa Najma, watu wameenda kumuoa leo. Yaani anaolewa kifupi. Kwa hiyo futa kabisa memory zake kichwani kwako. Yaani mfute kabisa. Sawa. Mimi nadhani umenielewa kwa ufupi tu, umenielewa. Sasa sitaki kukuona tena ukinitafuta kuhusiana na Najma, na usimtume mtu yoyote kwenda kumfuatilia Najma. Yaani wewe elewa hivyo, nadhani wewe ni mtu mzima angu. Sawa, hili liache lipite. Sawa, kama umenielewa nashukuru sana. Ila ukienda kinyume na nilichokwambia, anko, mimi na wewe tuelewana hata kidogo. Sawa.
Afande, Nashukuru sana kwa msaada ulionipa wa kupambania haki yangu. Kiukweli sijategemea kabisa kwamba haki yangu naweza nikaipata. Sijategemea kabisa. Na hii yote ni kutokana na nguvu yako uliyoitumia ya mimi kunifanikisha kufika mahali hapa. Kiukweli nashukuru sana. Nashukuru sana tena sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukupa moyo huo huo wa kuipambania haki. Aendelee kukupa mafanikio makubwa zaidi kuliko hapo ulipofikia. Labda tu niseme ukweli. Nilikuwa nishakata tamaa kabisa juu ya kesi yangu. Nimeshangaa yule fedhuli asiyekuwa na utu leo kaja kunilipa pesa zangu pamoja na vitu vyote vilivyoharibiwa. Huo kwangu ni kama miujiza, lakini katika hiyo miujiza wewe pia unahusika. Kiukweli kwenye hilo afande, nakushukuru sana. Nakushukuru sana tena sana.
Mr. Zungu, najua namna gani unajaribu kupambana ili familia yako kuiondoa katika hali ya umaskini. Najua ni jinsi gani unaumia sana familia yako inapokutana na changamoto ya kimaisha. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Usijaribu kutafuta njia za mkato za familia yako kuifanya iishi maisha mazuri. Alafu baada ya muda mfupi tu familia yako ile riski waliokuwa wamepata au nafuu inageuka kuwa uchungu mkubwa na mateso kwenye familia yako. We bado ni kijana mdogo sana. Kila unapokuwa unawaza na kutafuta riski, waza kutafuta riski ya kiuhalali kabisa. Hakuna kijana ambaye kwa umri wako anaweza akajiita ni maskini. We bado ni tajiri, na utajiri wako uko kwenye muda. Kuwa na disiplini na muda. Mafanikio ya uhalali yanaambatana pamoja na disiplini ya muda. Acha kutumia muda wako vibaya. Tafuta ujuzi wa aina yoyote, hata kama hapo una, nenda kajifunze. Kwa kupitia ujuzi huo, kikawa ni chanzo kizuri cha kujipatia kipato na kulisha familia yako. Sawa sawa. Mr. Zungu, ulikuwa umejiingiza kwenye kundi baya na gharama ya kile kitu kibaya umekuja kuiona kwenye familia yako. Familia yako imepitia taabu na mateso na ghasia ambazo ilikuwa haihusiki kabisa, kwa sababu ya wewe kwenda kutafuta kipato kwa njia zisizokuwa halali. Hilo unatakiwa uende kwa Mungu wako ukamrudie Mungu. Simu yako hii hapa. Nadhani unakumbuka ulikuwa unatakiwa ufe, lakini Mungu amekusaidia umepona. Wala sio mimi, mshukuru Mungu wako. Mimi nimetumiwa tu. Hiyo kesi achana nayo. Ili mradi si tumejifunza nini katika maisha, tunatakiwa tuishi na watu wa namna gani, kwa namna gani maisha yaendelee.
Sawa. Pole.
Chado, unajua mimi naumwa sana. Yaani naumia.
Mimi nafikiri utakaa sawa kwa sababu hivi vidonge vilivyokupatia wameniambia ni vizuri sana, kama utavitumia utakaa sawa.
Lakini hawajanipa majibu yangu kuhusu ugonjwa wangu. Hata sijui naendelea vipi.
Kutokana na hali yako, mimi na dadi nikamwambia kwamba msimpe majibu kwa sababu hayuko sawa, ila tupeni majibu, kama akikaa sawa sisi tutakupatia majibu.
Mimi naomba uniambie tu, maana tumbo linanikata sana Chado.
Hapana, ukikaa sawa mimi nitakwambia, usijali.
Niambie, mimi nitakuwa sawa tu, usijali, niambie tu, nakuomba.
Sawa. Majibu yako.
Mimi ni mtume Manyonga, mimi sina akili eh? Tatizo afanye mtu mwingine, mzigo mniangushie mimi. Wewe una wazimu nini?
Na wazimu? Yaani sio kama na wazimu. Yaani mdogo wangu yule umuombe. Yaani muombe apone. Ila mdogo wangu akipata matatizo, yaani nadili na wewe mpaka bwana wako Manyonga. Yaani sicheki na yoyote. Na ulinda wangu moyo ndio utaiona hiyo.
Nipishe mimi huko.
Wewe unaenda wapi? Unakwenda wapi? Hebu toka bwana.
Hebu nipishe mimi wewe. Najma, hivi unajua kuna watu hawana akili sana kama huyu kaka yako. Makosa afanye mtu mwingine nije nilaumiwe mie eh? Mbona wewe kwenye harusi yako kaalika watu wote, lakini mimi hajanialika, lakini hata sijaweka hiyo jiras.
Wewe mama Ngwengwe, huyu unaongea naye anaumwa. Umeona? Sasa unapomuongelesha hivyo huyu unampandisha maumivu.
Kama umekuja kumjulia hali ni bora ungekaa kimya.
Okay, sawa. Vipi, unaendeleaje mdogo wangu?
Mi bado naumwa dada.
Maana mimi nimekaa nasikia oh kuna harusi, mara kwenye harusi yenyewe kumetokea fujo, mara mtu kachukua panga watu hii wanakimbia. Kwani kimetokea nini?
Mama Ngwengwe unaoji sana. Alafu huyu mtu unayemhoji unaona kabisa ana maumivu, anakujibu vipi? Kwani usikaushe?
Yaani huyu ndio maana nitakumpiga makofi hapo nje. Yaani anaongea ongea, yaani muda wote anahisi kama yupo kilabuni. Yaani wewe si yaani usijui hata upo vipi.
We, ungesubutu kunipiga, unadhani mimi Jojo ningekubaruza, yani ningekubarasa unipige mie?
Jamani, mi naomba mnipe majibu yangu hospitali, maana hata sielewi yani.
Umesikia Najma? Relax. Ukikaa sawa tumekwambia tu kwamba tutakupa hayo majibu. Saizi relax. Unaelewa?
Chado, Chado ndugu yangu. Siku zote unaambiwa mficha maradhi kifo mumbua. We Najma, mimi nakwambia mimi ndo kaka yako. Tena kaka yako wa damu. Huna ujauzito? Yaani ujauzito wako umeharibika. Kuanzia sasa hivi huna chochote tumboni, upo flat kabisa kama skrini.
We dadi vipi mwanangu? Mbona unazingua wewe? Asa unaona kabisa mtu upo katika maumivu na muongezea maumivu. Ndio nini sasa mshikaji wangu?
Yaani sasa hizi tunawaza maumivu. Maumivu sio ya leo. Yaani maumivu alishapewa huyo hapo na mwanaume wake huyo hapa Sugar Mami ndio alompa maumivu.
We koma, we sugar mami, mama yako na ukoo wako.
Oh, umesikia Najma? Utakuwa sawa, usijali. Pole pole. Unasikia? Yaani kila kitu kitakuwa sawa. Yaani hata kama mimi kuna ndugu yangu sio kitu gani, kila kitu kitakuwa sawa. Haki yako utapata. Unanielewa? Shika hizi dawa.
Chado. Njoo.
Umesikia Najma? Umesikia Najma? Hivi vitu vingine sio vya kuviletea masiara. Unajua mimi hata kama ndugu yangu mimi sifagili. Yaani dakika mbili tunarudi hapa. Wewe niachie dakika mbili tu.
Chado, mimi nahisi kulala karibu yako kutanipunguzia maumivu.
Umesikia? Ni dakika mbili tu. Kwani usiniachie dakika mbili tu? 2 dakika.